Na Aishi Manula ana udhibiti kiurahisi.
Tia kwenye gamba ule mpira wa Bernard Morrison BM3 anafanikiwa kumtambuka mtu hapa. Bernard Morrison atafanya nini? Bernard bado hajaamua. Bernard Morrison ingia ndani kule, lakini anafanyaje? Mwamuzi anasema ni mpira wa faida kwa Simba. Tafsiri yake ni kwamba aliangushwa Bernard Morrison, matumizi makubwa ya nguvu. Wameshaanza Simba haraka haraka, weka ndani kule, Luis Jose Miquissone. Wachezaji wa Azam wanamzonga mwamuzi wa kati hapa. Mashabiki wa Simba wanachizika huku. Ahmed Arajiga anasema twendeni kati, imeisha hiyo mwanangu, na anakwenda kutoa kadi nyingine ya njano kwa Bruce Kangwa Amarush. Hawaridhishwi kabisa na kile ambacho kinatokea.
George Lwandamina anabaki na mshangao kwa dakika ya 90, mchezo ambao ulionekana kuwa mgumu. Bado anasisitiza ngoma ni kati. Walianza mapema Simba, wakati Azam bado wanaulizana, akaruhusu Arajiga wacheze. Jose Luis Miquissone akajiweka kwenye nafasi, wakati huo Matias Chigonya amestuka, amekuja kustukia, anaona mpira huko kwenye net. Simba wanashangilia. Tukio lilikuwa ni hili hapa. Tazama wakati anaenda akaangushwa chini, wakaendelea kujibizana pale.
Bernard Morrison.
Hakuna mchezaji wa Azam ambaye alikuwa ameshika mpira, na mwamuzi hakutoa ishara ya kuonyesha kwamba filimbi ndio itaruhusu hilo tukio liendelee. Akaacha na akaungana nao wakati wanafanya lile jaribio.
Haya, hii ndio nafasi ya bao la Luis Jose Miquissone, akawaamsha kwenye benchi la ufundi makocha na technical bench yote ikawa imesimama.